Hisia mbaya na kuna hisia nzuri. Sasa hisia zile unahisi nini katika maisha yako? Wewe unapokutana na magumu unahisi nini? Unaona, nataka nizungumze kwenye ndoa. Unapokutana na mwenzako amepata changamoto, unahisi kitu gani? Hisia zako zinapeleka wapi? Mfano unakutana na mume wako, mwenzi wako akuangalia uso, angalia kwa mfano, habari za usalama. Hisia zako zinaenda wapi? Kuna mwanamke aliye naye. Si ndio? Tayari mchepuko. Hisia zako hizo. Na bwana amenipigia simu juzi, akanipigia. Akaniambia, baba, una habari? Yule mama uliyemwamini yule ambaye anataka kunioa. Nimemwona amepiga picha na mwanamke mwingine. Nikamwambia muulize mwanamke ana mwanamke yupi? Je, kama dada yake au kama shangazi yake au kama nani wake? Mwanamke si mwanamke, jamani, kupiga picha na mwanamke kuna sababu gani hapa? Ni mwanamke kwenye mtandao ameposti, nikamwambia wacha ushamba, muulize huyo nani? Akamuuliza, akamwambia ni mtoto wa shangazi yangu. Sipige picha na mtoto wa shangazi yangu hapo. Anasema shughuli fulani, pigia simu hii hapa. Ameshakuwa kadhalika. Hey! Hisia ambaye wengi wanakutana na hicho kitu. Yaani mtu bila kupeleleza ameshakwenda mbali. Sababu anataka ile hisia ndani, iko ndani. Yaani akili yake inamchagua. Sababu kile unachokihisi ndio kitakachokupata. Maana katika maisha yako yote, ili usipe pressure kwa kizazi hiki. Muamini mume wako hata kama ni mchepuko. Muamini hivyo hivyo. Mimi nasema hii baba hamna. Nakwambia muamini hivyo hivyo, na kutengeneza mfumo wa maisha yako wewe mwenyewe, kwa sababu mwanamke kisheria ni mbeba sheria, ni mtunga sheria, ni mpitishaji wa sheria. Mwenye mamlaka ya ndoa huwa ni mwanamke, si mwanaume. Aliyeshika mpini wa ndoa ni mwanamke. Mungu alikabidhi kabisa kisheria. Mungu ameomba jambo jipya duniani, mwanamke atamwambiaje? Atalinda nani? Kwa hisia mbaya au kwa hisia nzuri? Aha, okay. Kwa hiyo ina maana kwamba wewe unasema hivi, kwa mamlaka nilionayo nachukua ufunguo wangu, akitoka na switch off. Weka mfukoni. Kuna shida gani? Switch tu off. Alafu akirudi na switch on. Kuna shida gani? Wewe hata uambie sio yuko amkwambie na ufunguo mama, na ufunguo wangu. Ufunguo wangu hakuna mtu aliyechukua. Ufunguo hakuna anayeweza kuchukua. Hii ni yako mwenyewe. Sema amen. Kwa sababu wewe una kiwewe sababu zile hisia mbaya. Ukimwona mtu anaongea labda mwaka anaongea na mtu mwingine, anasema walikuwa wanapanga mpango, hakuna gesi. Unaanza ngumi. Utakufa mapema mwanangu. Utakufa mapema. Hai hai haukai kwenye ndoa. Sema Mungu nisaidie nitoke hapo. Haleluya. Haleluya. Kwa jambo la kwanza muamini. Kuna mmoja siku moja alisema ndio ni mwanamke ni malaya. Nikamwambia umekutana na malaya mwenzako. Usiseme malaya sababu ni mwili mmoja. Mwili umekutana na malaya mwenzako. Ingia kwenye toba kusema malaya. Nikamwambia hivi, ingia kwenye toba kusema malaya. Akaingia kwenye toba siku tatu. Siku ya nne, siku ya tano Mungu akasema naye. Akamwambia, nilikuwa nakungoja wewe uzungumze na mimi. Na nakusema kitu mwanaume. Sababu unaposema utakusaidia kitu gani? Akarudi sasa, nifanyeje baba? Nikafundisha kanuni ya ulimwengu wa roho. Akuishi kwenye ndoa ya mtu na mtu aliyechepuka. Nilipofundisha, akachukua ufunguo. Mbona nienda kule hakuna gari kwenda. Gari inaendeshwa na nani? Gari inawashwa, weka glasi, haiendi gari. Weka gia, gia haiendi. Haiendi gari. Gari imesisi hapo hapo, wala hata haiwaki. Gari itaenda wapi? Sema haiendi mahali. Kimya. Bali mwenyewe na paralyze, paralyze wapi? Kaambia washa off, washa on, ikawasha ikaenda. Sema amen. Aliporudi tena kuja kuendesha gari haiendi, kama mwanamke ni mchawi. Umeniroga tayari. Kama kuna uchawi wa Yesu iko hivi. Sema uchawi wa Yesu iko hivi. Haleluya! Amekoma jamaa, amekoma. Kaambia mwanamke kama umeenda dunia wapi wewe? Umenimaliza kabisa. Lakini maswali alikuwa analalamika, jamani nadunda tu. Dunda tu, dunda tu, madunda tu. Bali si niko wazi. Kwani unasema mpiga maneno jinsi ilivyo. Gari inaenda. Sema sasa nitoke hapo. Tunakuwa kama tuko pamoja. Sema kuanzia leo hisia mbaya toka nje katika jina la Yesu. Haleluya. Hii ndio inatesa ndoa nyingi sana. Unakuta ndoa nyingi mtu hai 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 hai, yaani hisia mbaya. Na inafanya saa ingine hata kuhisi mwenzako vibaya bila sababu. Na kuishi hata saa ingine mtu ambaye labda alikuwa akuvushe, unaishi vibaya tu. Yaani hisia mbaya. Saa ingine unaweza kuangalia hata madhabahuni, hata madhabahu saa ingine unavaa vazi, ukahisi vibaya. Huyu mtu Freemason. Wanavaa mavazi kama jamani,